Yes, mambo vipi mtazamaji BinaTv popote pale ambapo wanatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Msanuaji hapa ambaye anakusanua kuhusiana na zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, ukiwa ni mpenzi ama mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii kwa ukaribu zaidi, hii habari umekutana nayo kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua mwimbaji star Bongo Flava Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz na msanii Zuena Mohamed Shilole official Shilole kupitia ukurasa wa Instagram kuwa wajumbe wa Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametangaza uteuzi huo katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani yaliyofanyika Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Asilimia 77 ya Tanzania ni vijana. Imempendeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kuwa mwakilishi wa vijana katika Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria. Akiwakilisha wasanii wa kiume, Diamond Platnumz ana followers milioni 15.9. Kwa hiyo akiandika tu sio kila homa ni malaria inawafikia watu takribani milioni 15.9 ndani ya sekunde tu. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua pia Zuena Mohamed almaarufu kama Shilole kuwa mwakilishi wa vijana wasanii wa kike kuwa mjumbe wa Baraza la Taifa la Kutokomeza Malaria. E bana, hizo ni teuzi kuhusiana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kumteua msanii wa kizazi kipya, namzungumzia Diamond Platnumz kupitia Baraza la Kutokomeza Malaria. Sasa hiyo ni moja kati ya story ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na hii teuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia watu ambao wameweza kupata nafasi ama hii platform ni wawili. Kwa upande wa wanamuziki wa kiume ni Diamond Platnumz, na hii ambayo imembeba ni kuhusiana na kuwa msanii ambaye anaongoza kwa followers kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Diamond Platnumz kupitia mitandao yake ya kijamii, ukija katika upande wa Facebook ana followers wengi, lakini pia ukienda katika upande wa Twitter ni msanii namba 1 kwa wanaume kuwa na followers wengi. Lakini kwa upande wa Zuena Mohamed almaarufu kama Shilole, pia naye ni msanii ambaye ana followers wengi kwa upande wa wanawake, lakini pia ni msanii ambaye ana platform kubwa. E bana, una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na hizi teuzi? Kwa hiyo ambao unatufuatilia kupitia BinaTV, kupitia mitandao yetu ya kijamii, drop ya comment zetu, tunakuja kusoma kwa yale ambayo utakuwa umeweza kutuandikia. Agoba Zenem, Jackson Jambele, Bizimani na komeka safi kabisa.